Bwana, hey, Diamond pamoja na Zari wame take over huko mtandaoni. By the way pia Diamond pamoja na Zari wao ile kauli anayosema kwamba mapenzi sio vita, wao wanaitendea haki sana, kutokana pia na jinsi ambavyo wana communicate, yani jinsi ambavyo pia uhusiano wao ulivyo, urafiki wao na jinsi ambavyo mazungumzo yao yapo. Ni kama vile ambavyo kuna baadhi ya watu huwa wanazungumza kwamba mtu akisha kuwa tayari ni mzazi mwenzake ama ni mzazi mwenza, of course pia kuna baadhi ya vitu lazima tu mtaviweka kando, yani kama mna tofauti yoyote lazima mtaiweka kando. Sasa hii imekuja baada ya clip ambayo imemuonesha Diamond akiwa ndani ya gari, akiwa pia Zari yeye akiwa mlangoni pale akiwa wanaongea na wanazungumza, na wakati tu Zari anafika kwenye hiyo sehemu ambayo alikuwepo Diamond Platnumz, Zari alikuwa amefika akaanza kumwambia Diamond Platnumz kwamba umewezaje kuacha nguo sasa za kushutia. Yani unaona ni vile Diamond ameenda kushuti kufanya video yake. Kama ambavyo tunaelewa Diamond yupo sasa hivi yupo location anashuti video ambayo amefanya na rapper YG. So anashutia maeneo tofauti tofauti ili pia kutengeneza mandhari nzuri ya video. Sasa Zari akawa anaongea na Diamond Platnumz kwamba inaweza na umewezaje sasa kuweza kusahau hizo nguo ama kuziacha nguo. Nguo gani sasa utatumia kushuti? Kuna namna fulani pia akawa amemtania pale kwamba sasa tatizo suruali zako zile kubwa kubwa ndo ambazo unazipendaga, imekuwa vipi? Lakini pia kuna kitu ambacho akawa amekigusia hapo Zari, akawa amemuongelea kwamba vipi kuhusiana na kwenda kuwasalimia watoto kwa sababu uliwaahidi kwamba utaenda kuwasalimia. Diamond akasema mimi naondoka kesho mapema sana, na kama ni mapema sijui kama nitaona, lakini nitakuja kuwaona. Zari hapa anamwambia Diamond kwamba yani ikishindikana kwamba kuja kuwasalimia utaniambia basi hata mimi niwalete, kwa sababu sio mbali sana kutoka hapa tulipo mpaka nyumbani. Nitachukua gari nitawaleta waje wakusalimie mara moja. Unaona bana, so ni kitu fulani pia ambacho kimekuja pia kuteka hisia za watu wengi, na watu wengi wana appreciate kitu ambayo pia inafanyika kwamba watu bana ni watu ambao pia ni mfano wa kuigwa kutokana pia na hicho ambacho wamekionyesha. Wako happy, hawana tofauti yoyote jinsi ambavyo pia watu ambao walikuwa wanawahisi ama pia watu ambao walikuwa wanaona. Unaona the way ambavyo pia yuko free Zari kuzungumza na Diamond, lakini pia unaona the way ambavyo Diamond na yeye yuko free kuzungumza na Zari. Yani wanabonga kitu fulani pia ambacho kimewavutia watu wengi sana, na watu pia wameweza kupongeza wengine pia, kama ambavyo unaelewa watu wa kuongea maneno hawajawahi kukosekana ya kuzungumza, lakini wapo ambao nao wamezungumza na kuongea, wapo ambao pia wanazungumza kwamba hapa bana uwezi ukatembelea pia na uwezi ukatembelea pia mua kama mkongojo, itafikia hatua utaukula tu. Lakini wao pia wamedhihirisha kwamba sisi ni wazazi, kama ni wazazi bana, tuna mambo yetu pia, na tunaweza kuwa tunazungumza like familia, yani hatuna mbambamba. Unaona bana, hatuna mbambamba kabisa. Ni moja kati ya kitu ambacho pia kimeonekana hapo. Kuna watu pia kwenye comments wanazungumza. Kwa mfano kama huyu Lilian anaandika mbona kama wanaoneana aibu au wame dash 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 1 2 3. Lakini pia kuna huyu mwingine anaitwa Wakota anasema kupitia hii namuomba sana Mungu nisiachane na mwanamke wangu. Umeona sana eh. Lakini pia kuna huyu anaitwa nani? Anaitwa Viungo anaandika hawa watu wanapendana bado kama mimi na maex zangu. Umeona eh? Lakini pia mwingine kuna huyu anaitwa Kenny anasema Zari anampenda sana Diamond. Lakini pia kuna huyu anaitwa Mula anasema Diamond anadeka, kuna siku watarudiana. Umeona eh? Alafu pia kuna mwingine pia huyu hapa ameandika mara pap wanarudiana. Umeona eh? Hivyo. Alafu pia Innocent ameandika Zari na Mondi huwa wanaendana sana na hajai kuwa kwenye kapo wanayopendeza kuliko hiyo. Hata wakati jamaa yuko na Zari alikuwa anavaa anapendeza kinoma, lakini siku hizi anajivalia mabwanga, anavaa kama jambazi. Bora hata Zari kamwambia. Umeona, afu amecheka. Umeona? Alafu pia Rami Platinum ameandika they still loving each other, yani kwamba bado wanapendana. Umeona zile. Alafu pia nimeona kuna huyu Kuna huyu mwingine anaitwa Lucky ameandika hili dada ni sexy vibaya mno, navuta picha, wamejipanga na Dazu jamani, dash dash dash, na ana moyo sana Dazu. Hapa Nasibu lazima anaruka naye.
yeye sio boya kihivyo hivyo, umeona. Hapo pia Miriam Justin yeye ameandika hawa wanapendana, umeona. Lakini pia kuna mwingine nimeona hapa ameandika ila hii kapo bado itabaki kuwa bora tu. So umeona jinsi ambavyo pia watu wana brace, ni kwamba watu wanaamini kwamba Zari na Diamond bado wanapendana sana, na wao kuja kuachana haiwezi kuja kutokea na haiwezi kuwa nyepesi wao wakaachana, yani Diamond akaachana na Zari kutokana pia na jinsi ambavyo wanapendana na jinsi ambavyo pia wanaendana. Kuna mtu pia hapa anasema kwamba Diamond kumwacha Zari sio rahisi na Zari kumwacha Diamond sio rahisi. Ni kwamba bado wanapendana sana na ikibidi pia warudiane. Na wapo watu ambao wengine wanazungumza hapo kwamba hii ndio kapo bora kabisa ambayo imewahi kutokea kwa upande wa kwetu, yani kwa upande wa Diamond Platnumz. Lakini wapo ambao kuna mmoja hapo amemdiss Diamond, amemuongelea kwamba Diamond kipindi yupo na Zari alikuwa anapendeza kinoma, unajua alikuwa ni mtu wa kutupia sana visuti. Anasema tofauti na sasa hivi anatupia sana mabwanga, anaonekana kama jambazi. Na hicho ni kitu ambacho pia hata Zari na yeye amekiongea hapo, ambapo Zari amezungumza kwamba sasa suruali zako wewe unapenda masuruali makubwa, kama ambavyo pia umemsikia Zari wakati anazungumza, si unajua zile. So wamekuja kudhihirisha kwamba kuachana sio vita wala mapenzi sio vita, ambapo pia wamekuwa wanaonekana pia wako na moment fulani pia yenye furaha, wanaonekana pia ni watu ambao wako na moment ambayo moment fulani pia ambayo inawavutia watu wengi sana, na wengi wamevutiwa sana na hii clip ambayo pia imeendelea kutembea na kutake over, clip ambayo imepostiwa na watu mbalimbali akiwemo pia peji ya Wasafi TV ambayo nao imeiposti. Lakini pia ukiangalia comment za watu wengi wanatamani mapenzi ya Diamond na Zari kwamba yaweze kurudi, lakini wengi wao pia wanatabiri kwamba hawa watu lazima tu watakuja kurudiana by any means, yani kwa maana yoyote ile pale lazima watakuja kurudiana. Na ndio maana pia watu wengi pia wameweza kuvutiwa sana na hiki kitu ambacho kimeonekana, na hakuna ambaye amekosoa hata mmoja. Zaidi zaidi wengi wameanza kumhofia Zuchu, na wengine wakisema kwamba Zuchu atapasuka huko alipo kwa sababu Zari yuko very sexy, yani she's so pretty, ni mzuri, anavutia. By the way, pia ukimweka Zari na Zuchu, wengi wanasema kwamba Zari anavutia sana, na mwisho wa siku pia ni kitu ambacho pia kitamrusha sana roho Zuchu, na kama ambavyo watu wanazungumza. Lakini pia vipi kwa upande wako wewe? Kwa upande wako wewe unaweza ukawa unabonga na kuzungumza kama hivi na ex wako, ama ukamruhusu mtu wako akawa pia yuko normal kabisa na ex wake. Sema inafuatana na ex, lakini kwa upande wako wewe vipi? Unaweza ukawa unazungumza na ex wako kama ambavyo pia Diamond anazungumza na Zari kama hivi ambavyo pia wako na happy moment, ama ni aje? Usisite kuacha comment yako hapa. Mimi naitwa Mshomari Toto Dada, na hii hapa ni Marjo Media.